Time nyingine tena hapa katika Soga. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker kama kawa. Hii ni show ambayo inakutanisha na mastaa unaokubali na mastaa unaowapenda. Na leo niko na Bernard Paulo. Mambo vipi mzee?
Naam, Bernard Paulo Mnyang'anga.
Mnyang'anga yake la kukaya.
Hilo la ukoo hilo la tatu.
Au sio? Yes, mi na Ben Pol by the way, toka kitambo, na hapa katikati tumekuwa tukiwasiliana, amekuwa akinishirikisha katika masuala mengi sana, na experience ambayo ningependa kushare na watu hapa ni last time kuna rafiki yetu wa pamoja wa mwisho friend ambaye anaitwa Emmanuel Austin.
Kabisa. Kabisa kaka. Emmanuel Austin.
Yeye anakaa Ujerumani, Frankfurt.
Yeah.
Na Ben umekwenda kule kama mara tatu au mara nne sijui.
Kama mara 4 hivi sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa Emmanuel ni mtu ambaye amekuwa akinisupport sana. So kuna kifaa fulani hivi alininunulia na Ben Pol akakileta, aniletee yeye, unaona? Sasa wakati tu ametua airport akapata safari nyingine ya kwenda Nairobi, ambako ndio ilianzisha masuala yote ya the new Ben Pol. Sasa akawa amemwagiza babake mzazi Ben Pol aniletee mimi hicho kifaa. Na babake akawa amemwagiza mwanaye mwingine, yani mdogo wake na Ben Pol. Sasa mimi wakati nazungumza na mshua wake sikupata picha kama naongea na babake Ben Pol kwa sababu tu ya jinsi anavyoongea, nikajua kijana mmoja tu fulani.
Sawa sawa.
Ndio baadaye nikaja kugundua, nadhani niligundua kupitia kwa mdogo wake. Sasa nikaja nikawa very na hamu sana kutaka kuja kuongea na Ben Pol kuhusiana na babake, yani mshua.
Sawa sawa.
Mshua ni sio mkubwa sana, ama kwa nini uko vile?
Mshua amezaliwa 58.
Okay.
Amezaliwa 58, lakini mtu yuko sharp, anafanya mazoezi nini nini, yani yuko fit. Alafu pia ni mtu ambaye anasoma game ya vijana, unajua vijana wanaendaje, wanaongea nini, anasoma vibes.
Anasoma vibe zao.
So nakumbuka kipindi fulani hata alisafiri na The Mafik, tulivyomaliza kushoot sio mbaya ile ikawa late, alafu jamaa wameachwa na bus ile tour bus, umeona, alafu kesho asubuhi kuna kipepeo nini.
Okay.
Kwa hiyo haraka haraka nikafikiria hapa, nikasema mimi mwenyewe nina safari nyingine, umeona hapa nani? Ikabidi nimuombe mzee, bana mzee, naomba washa gari wapeleke washikaji Singida. Mzee kawapeleka Singida mpaka wanafika Dodoma, washikaji hawajui kwamba huyu ni baba yake.
Okay.
Wanajua tu labda mshikaji tu mwana, unajua zile. So ndo jamaa ambaye bwana Ben yule ni babako.
Okay.
Nikamwambia yeye babangu kabisa mzee, yani yule ndo Po mwenyewe. Yani yule ndo ameona mimi ninavyozaliwa, kila kitu nini, yani mimi ni mtoto wake biological kabisa.
Okay. Yeah.
Bwana mzee peace sana, yani tumeongea story zote. Yani sijui tumeharibu sehemu, unajua zile. So lakini mzee yuko poa na ndivyo alivyo yani.
Yeah. Wakawa nahisi kama wako tu na mwana mmoja.
Wako tu na mwana mmoja.
Au sio? Safi sana. Nadhani pia ni your biggest supporter katika muziki wako, katika career yako.
Shukrani. Sana, sana kabisa, sana. Mzee wangu ni supporter mkubwa sana. Mwanzo kidogo alikuwa anasuasua kipindi kile cha shule nini.
Yeah.
Unajua familia zetu saa nyingine wana struggle kukulipia ada nini nini, unajua.
Yeah.
Kwa akiona tu unacheza cheza si mambo ya muziki, mara umeenda kwenye mashindano, mara umeenda huko, anaona hela yangu inaniuma, ada yangu, afu bwana anacheza, unajua. Mwanzo kidogo ilimsumbua kuelewa, lakini polepole alivyokuja kuwa anaona vitu kwa picha, anasikia muziki kwenye redio, anaona video, anaona umealikwa huku, mara umekuwa nominated tuzo, mara umeshinda tuzo, umerudi na tuzo na kibahasha nini, akaanza kuelewa vizuri.
Okay. Okay.
Mpaka nikafikia mahali nikajilipia chuo IFM nini, akasema hii kitu ni serious. So you have all my blessings.
Yeah.
So ndivyo inavyokuwa.
Upande wa mama vipi yeye?
Mama, unajua mama kuna ile roho ya mama ya kudekeza ile.
Okay.
Mamangu mimi alikuwa ananisikiliza tu. Nakumbuka hata niko form 4 naenda THT, kanipa nauli. Umeona? Kipindi niko form 4 pale mwezi wa 5 wa 6 kulikuwa na mock. Mtihani wa mock, tulikuwa na likizo ya mwezi, nikaenda THT. Mama kanipa nauli, nimeenda THT. Tena nimwambia naenda wapi? Nimeenda THT, wakanipokea, wakaniambia unasoma? Nikasema sisomi. Nilikuwa likizo lakini nikadanganya sisomi kwa sababu nikiangalia sura za hapa zote naona hakuna mtu, sioni kama mwanafunzi hapa. Sioni kama kuna mwanafunzi hapa.
Okay.
Kwa nikasema sisomi, nikaanza kufundishwa pale ni full time, asubuhi beach, mchana mnakula, jioni mnarudi makwenu. Asubuhi mnakimbia beach nini. So likizo ilivyoisha nikazimika kama umeme, chwa! Nikarudi shule.
Umeona? Nikarudi baada ya kumaliza form 4 ndio akaniambia kwamba wewe ulipotelea wapi? Nikamwambia jamani, mimi nilimwambia sisomi, nilikuwa nasoma shule, sasa hivi nimemaliza form 4, so naomba mnipokee vizuri. So mamangu hizo hustle zote mpaka naanza kwenda mastudio kutafuta nafasi, naenda kwenye mashindano ya kuimba nini, mama ananipa nauli tu, nenda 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 nenda. So yeye alikuwaga alini bless siku nyingi sana.
Okay. Na umezungumza THT na kikweli THT kwa takriban miezi miwili sasa, tunakumbuka msiba mkubwa sana ambao waliupata baada ya founder na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba kufariki, na naamini kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana wewe kupitia THT, lakini kupitia yeye kama Ruge hadi katika career yako ya hivi karibuni hapa alikuwa na mchango mkubwa sana.
Sana kabisa.
Ilikuwa ni blow ya kiasi gani kwako kama Ben Pol?
Iliniuma kwa sababu kwanza nilitoka Kenya nikaja hapa kwa ajili ya msiba.
Okay.
Siku ya kwanza nikaenda nyumbani, umeona. Ile siku ya kuaga ile nikashikwa homa, homa mbaya, nikawa niko ndani mzee, unalia ndani peke yako mwanangu, unatamani kujipiga hata kwenye ukuta, kutoka uwezi, unajisikia vibaya, hali mbaya.
Yeah.
Unaona, sasa nikaenda kuanguka huko tena kwenye mauwanja. Unaona? Inakaa inauma sana. Yani ilikuwa ni siku ngumu kusema kweli, kwa sababu yule mzee amenisaidia ki freestyle.
Okay.
Unajua mtu amekusaidia ki freestyle.
Oh.
Yaani una barua sio nitakaende ubalozi, anakuandikia anasema kwamba mimi huyu kijana ninafanya naye kazi, namjua kijana mwaminifu nini, msaidieni. Tena na muhuri wake, anapeleka ubalozini, napewa visa. Zaidi ya safari kama zisizopungua 5.
Okay.
Mzee ananiandikia barua yeye mwenyewe kupitia taasisi zake, sema kijana mwaminifu nini. Ukiacha hiyo, zamani wakati niko THT alikuwa ananipa manoti ya kusoma. Bosi alikuwa ananiona katika macho mengi.
Yeah.
Ananiona kama mwimbaji, ananiona kama mtu ambaye ana vision ya kudirect mambo ya movie, ideas, nini nini.
Yeah.
Waka ananipa malinks ya kusoma kama labda kuwa director, kuwa producer wa movie, filamu, muziki, nini, unaona. Kwa bosi alikuwa ananipa links za kwenda kusoma. Ukiachana na hiyo, bado ile pale platform ile pale kwa ni ya bure, kujifunza kuimba, kujifunza hivi vile, umeona. So bado saa nyingine una issue zako binafsi, unamvamia tu kwenye makorido, bwana mzee hivi hivi. So ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, sana sana.
Okay.
Bosi alikuwa ananitetea. Unajua bosi alitengeneza mazingira fulani ya kwamba mtu yoyote anaweza kuongea. Yaani kwenye taasisi zake mtu yoyote ana say. Yaani hata mfageji ana say.
Hata mfagiaji.
Mfageji anaweza kusema bwana, bosi mimi naona huyu mtu haimprove sana kwenye uimbaji wake. Unajua?
Yeah.
Bosi akasema, mimi niko upande wake, mimi niko upande wake. Unajua? Mimi naona ana improve sana bwana.
Okay.
Mbona mimi naona na sauti yake inafunguka vizuri. So bosi anaweza kuwa na debate na watu ambao wamewahaya mwenyewe.
Yes.
Unajua kwamba we shut up. Unajua hana hizo.
Yeah.
So bosi alikuwa ananitetea sana kipindi kile. Wakati niko THT sasa, misasa inapita, watu wanachujwa nini. Huyu ana improve sana. Bosi kweli huyu bwana, huyu ana improve sana, anafunguka, namsikia maneno yake vizuri, safi sana. Huyu bwana, huyu mimi niko upande wake. Unajua zile. So ni mtu ambaye ana input kubwa sana kwenye career yangu, sana mno.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile siku ilikuwa ngumu sana yani.
Yeah.
Hapo achana na mambo ya zile za vizinga.
Yeah.
Unajua sio mpiga vizinga nini. So ilikuwa ni siku ngumu kusema kweli, na ilikuwa ni pigo kubwa sana kabisa.
Okay. Pigo kubwa si kwa Ben Pol tu, lakini kwa watu wengi sana kiukweli.
Kabisa.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, au sio?
Amen.
Na experience nyingine ambayo ni amazing sana nilipata kutoka kwako ni kipindi ambacho tumekuja nyumbani kwako na nikamkuta Mali, mtoto wako, mtoto mtundu kwelikweli.
Sawa sawa. Mahali sawa sawa. Yuko busy sana sana sana.
Yeah. Anaendeleaje sasa hivi?
Anaendelea vizuri, nashukuru.
Okay.
Shule yake inaenda vizuri, ana perform vizuri. Wanafunzi wenzake wanamwangalia kama star, wanamwangalia kama mtoto mwenye akili, mtoto mchangamfu. Kwa hiyo nashukuru anaenda vizuri.
Okay.
Hata ukiongea naye hivi anakuuliza maswali, ni mtu anataka kujua hii ni nini, akiona hiyo stand anasema what is this?
Yeah.
Yaani ni mtu anapenda kustudy, anapenda, ni mdadisi sana.
Sana. Na ni mtundu mtundu lakini mwenye akili.
Mwenye akili.
Unajua kuna watundu wengine ambao mtoto nakachapa kidogo kwa sababu kana utundu ambao ni negative. Lakini Mali nilivyokaa naye kwa Masaa kama 3 hivi, nikaona kwamba he's very bright na mbishi kweli kweli kutaka kujua Kiingereza.
Negative sasa. Very bright.
Sasa hivi najua atakuwa ameimprove sana.
Sana.
Katika age yake alikuwa mdogo sana kuweza kuongea vile ambavyo nilikuwa namsikia.
Sana.
I think walimu wake wanafanya kazi nzuri.
Sasa hivi anaongea kazi nzuri sana sana sana.
Yeah.
Yaani ana improve sana, anaongea Kiingereza sana vizuri.
Okay. Na uhusiano na mama yake ukoje? Mnawasiliana vizuri bila shaka?
Mamake tunawasiliana vizuri sana, na kwa bahati nzuri hata tulivyotengana, sababu tuna kama labda hata sasa hivi ni kama labda tuseme miaka miwili na labda miaka miwili na nusu hivi tangia tumetengana.
Yeah. Okay.
Na tangia tumetengana tulitengeneza
Mm.
mfumo rafiki kwenye issue zinazohusiana na mtoto, umeona, na masuala yake ya mtoto.
Okay.
So mahusiano yako vizuri. Hata nilivyoingia kwenye mahusiano mapya, yeye unajua yeye kwa sababu hayuko kwenye spotlight,
Yeah.
sijafuatilia, na nadhani sio hainihusu kufuatilia kujua ameendeleaje, ameendelea mahusiano mapya yako vipi, wako kwenye hatua gani na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini mimi kwenye sababu niko kwenye spotlight, kile kitu kinaonekana. So yeye aliamua kuendelea alivyoendelea, na mimi nimeamua kuendelea nilivyoendelea, lakini hakuna kilichoharibika, hakuna mpasuko wote uliotokea hapa katikati baada ya mambo yote yaliyotokea.
Okay. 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 Siku ile nilipokuja nyumbani mlikuwa mmetengana?
So ni vile vile muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Unajua mimi nilijua kwamba labda mmesolve, yani jinsi ambavyo mlivyokuwa, yani hata real respect kwako kama mzazi mwenzake ilivyokuwa, tukaandaliwa chakula pale, ukaribishwaji ulivyokuwa, yani nilidhani labda mmeamua ku resolution fulani imefikiwa, kumbe ilikuwa I love that.
Muda mrefu sana tulikuwa tumeachana, muda mrefu sana.
Yeah.
Na siku ile nadhani walikuwa wametoka hospitali kama sikosei.
Yes, kalikuwa kanaumwa kiasi.
Kwa akasema, mimi nikamwambia nataka kumuona dogo, akasema poa basi sisi tunatoka hospitali tunapita, wakapita. So even tuko hivyo hata kwenye biashara support nini nini, so hivyo
Okay. Yeah. Yeah, she's a hustler.
kabisa.
Okay. Na hivi karibuni nilifanya naye mazungumzo, kuna kipindi chetu fulani kinakuja, nadhani tutakuja kufanya naye, au sio?
Sawa sawa.
So katika mahusiano mapya ambayo by the way yamekuwa ni highlight ya kipindi kirefu sasa hivi yako Ben Pol, kuna muda ambao uliutenga kabisa kuanzia katika ile safari ulioniambia kwamba bana, mzigo wako nimetoka nao Ujerumani, lakini mimi naunga sasa hivi kwenda Nairobi, au sio?
Sawa sawa. Ndio.
Kuanzia hapo ndio zikaanza zile safari za
Ma China, ma Vietnam, ma Dubai.
Machina mawapi na nini, ambayo ilikuwa ni safari fulani hivi amazing sana.
Kabisa.
Lakini nyuma ya hapo ulipoenda katika ile tour ya club tour, na nikawa namuona, by the way, kabla tujafika hapo, unajua sisi tumekuwa tukilikosea sana jina lake, unaona, kwa muda mrefu sana.
Club tour. Sawa sawa.
Hata sisi pia katika vipindi vyetu tulikuwa tunamuita Anerlisa.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya Wakenya pia wakawa wanaturekebisha na nini, lakini juzi wewe kwenye exclusive interview na Zamaradi, nikapenda jinsi ambavyo unalifupisha jina lake, unamuita Ana. Kwa hiyo kirefu chake ni Anerlisa ama Anerlisa?
Anerlisa.
Anerlisa, sio za Anerlisa.
Anerlisa. Anerlisa. Naitwa Anerlisa.
Ah, okay. Kwa hiyo kuepusha kulikosea ni vyema ukasema tu Ana, kwa sababu linavyoandikwa unaweza ukasema Anerlisa.
Ana.
Kwa hiyo ni Anerlisa. So katika hiyo club tour sasa, yeye ndo alikuwa mwenyeji au ilikuwaje? Maana nilikuwa naona kama yeye mlikuwa mnaongozana naye.
Ile club tour ilivyokuwa, unajua tulivyokuwa tunazidi kushibana ndio tukapata wazo lile, na wazo lilikuwa ni la kwake.
Yeah.
Alisema unajua nini, nataka kufanya activation ya maji yangu, umeona, niende kwenye clubs kama 5 nifanye activation, ni host, lakini performer and lakini kuwe na artist ambaye uwe wewe.
Oh, okay. Okay.
So nitakachofanya hizi clubs ni kuunganisha nao, watakao kubali kunegotiate na wewe wakulipe, ushafahamu, and then mimi niende kufanya activation ya maji, and then kuwe na artist, kuwe na surprise artist, iwe ni wewe, alafu mkubaliane kwenye terms, wewe utokee kama artist. Kasema sawa, hiyo ni poa. Kwa hiyo tukaongea na clubs kama clubs 8 hivi, umeona, club kama 5 zikakubali hiyo deal, tukaifanya.
Okay.
Tulivyoifanya sasa, watu wengine wakaanza kupiga simu, Wanaanza bwana vipi, na sisi tunataka, na sisi tunataka, mpaka Naivasha huko si wapi.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema hii kitu ni successful, ngoja tuachilie hapa.
Aha.
Umeona? Ili tutengeneze mazingira baadaye kuja kufanya kitu kikubwa.
Okay.
Umeona? So ndicho tulichokifanya.
Mhm.
Ilikuwa ni yeye idea yake, yeye anafanya activation ya maji, mimi nafanya activation ya brand yangu pamoja na kuwa kama special artist, special guest.
Aha. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa hakuna affair, kama business partners, mnataka kufanya biashara au?
Pale ndio tulikuwa mambo yanapamba moto. Yaani pale ndio mambo yanapamba moto, yani mshaanza kushibana.
Aha.
Na baada ya ile tour, of course unajua ana tumejuana muda mrefu sana.
Aha, yeah.
Lakini vitu
Mlijuaje? Yani how yani na yeye yuko Kenya, wewe uko Bongo?
mwaka jana mwezi wa pili, yani ile first time mwaka jana mwezi wa pili nimeenda kule kwa ajili ya media tour, press conference na media tour nini.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
So yeye amekuja na rafiki yake ambaye rafiki yake ndo ameorganize hiyo press.
Aha.
Kwa hiyo baada ya ile press ndo tukaachwa kama tumezubaa hivi, mimi nilikuwa niko na yeye.
Aha.
Ndo mimi simjui kusema kweli wakati huo.
Okay. Yeah.
Yeye ananijua. Kwa hiyo akasema tu bana unaimba vizuri, nyimbo zako nzuri nini. Tukaanza tu story kidogo, kubadilishana namba, pole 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 pole, tukawa tunachekeana tu, tunachekeana labda sikukuu zile, happy holiday, happy Sunday, kawaida tu ile.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Nikienda kule labda namtafuta kama yuko free, tunakutana labda lunch, nakula, kila mtu anajikata. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ikaenda pole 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 mpaka nikaja nikaenda show ya P Square. Mimi nilikuwa mimi Mr. P na Sho Madjozi wa South Africa.
Mm.
Pale pia kidogo vitu vikawa vimezidi sasa kuspark.
Aha.
Umeona? Baada ya pale nikarudi Bongo. Sasa hata frequency ya kuongea inaongezeka.
Yeah.
Unajua kuna ile mnaongea labda mara mbili kwa wiki ikaanza kupanda. Mnaongea mara 5 kwa wiki, mnaongea mara 2 kwa siku, mnaongea siku nzima.
Aha.
Mpaka nikaja nikamongea naye, nikaminvite Da, alikuwa hajawahi kufika Da.
Okay.
Akaja Da, tukakaa kama siku 5 hapa pamoja. Fresh, tukapanga na ile club tour. Tukafanya club tour. Baada ya club tour tumekaa wiki nzima pamoja. Tukaanza kupata mawazo kwamba maybe labda tu plan kusafiri au kitu, unajua. So ndo tukasafiri ile Disemba kama mwezi na nusu.
Yeah, yeah.
Yeye kichwani kwake kwanza kila Disemba anasafiri kwa sababu ya holiday nini na mapumziko.
Mm.
Umeona? Lakini pia kuna kitu tulikutana mahali kimawazo. Yaani kama unamuingiza mtu kwenye mtego afu na yeye anakuingiza kwenye mtego. Yeye alikuwa anataka kunisoma mimi nikiwa katika comfort zone yangu.
Aha.
Unajua yale mambo ya kukutana siku 4 3 2, mtu anaweza akaact.
Yes.
Mimi naweza nikaa na kisimu changu kimoja cha matukio nikakizima siku 2, kwani nini? Umeona?
Yeah.
Lakini mwezi mzima au mwezi na nusu siwezi.
Yeah.
Kuna mahali tu nitateleza, utagundua kwamba huyu jamaa miayusho.
Mm-hmm. Yes.
So yeye alikuwa anataka kuniweka zaidi kwenye box, angalie jamaa magumashi au vipi. Mimi mwenyewe alivyotoa hiyo idea kusafiri, nilikuwa najua Disemba na vimeo vyangu, lakini huyu mwanamke nampenda sana. Hebu acha mimi nitumie hii nafasi kumsoma.
Mm-hmm.
Unajua vile nimsome akiwa amerelax nini, tukigombana kidogo, kwa sababu mwezi hamwezi kupita mwezi hamjapishana hata kauli kidogo.
Yeah.
So tukigombana itakuwaje? Umeona, akiamka siku na mood mbaya itaenda vipi? Tutaflow vipi? Nikizingua anachukuliaje? So tukafanya hivyo, tukasafiri ile safari. Baada ile safari kuisha, tulivyorudi Nairobi, tukarudia Nairobi, afu ndo nikaja Dar. Tukarudia Nairobi, akafanya birthday yake. Mimi kusema kweli, matokeo ya ile safari nikaona matokeo ni mazuri.
Okay.
Kasema huyu mtu tunaweza tukaenda naye mahali.
Okay.
So nikamwambia sikiliza, mwambie familia yako, mimi familia yangu inakuja, tunakuja kujitambulisha kwenu, kutangaza nia serious.
Yeah.
Umeona, kweli are you serious? Nikamwambia yeah, I'm serious. So ndo tukaenda
Ule nilimuona Kato, mwingine nani ambaye uliongozana naye?
Nenda na anko wangu, mzee hakuwepo, umeona.
Aha. Okay.
Mama pia alikuwa hajisikii vizuri, lakini nenda na anko wetu, anko mkubwa kabisa.
Aha. Yes.
Umeona, so tukaenda naye pia na ma cousins, umeona, na Katongo.
Mm.
So tukaenda pale kama mshenga fulani, mshenga type fulani.
Yeah.
Alafu tulidebate sana hicho kitu kwa sababu kwetu sisi kwenye familia, yani mila zetu sisi, mzazi aweze kwenda siku ya kwanza.
Mm. Ah.
Unaona, so tukawa tuna debate hapo, vipi baba, kama baba aende au vipi? Akasema baba hawezi kwenda siku ya kwanza kwa sababu ile ni kwenda kutangaza nia kwamba jamani tumependa binti yenu nyumba hii. Wakisema no, yani baba mzima, baba yako mzima yuko pale hapo anaambiwa eti kwa kweli huyu mtu ashabukia.
Mnapigwa chini live.
Kwa hiyo Anko kaenda pale kama mshenga, tukasema nia yetu, tukakaribishwa, tukajieleza.
Okay.
Binti akatoka pale akaulizwa, akasema unawajua hawa? Eh, nawajua. Wamekuja hapa, wana maombi yao. Je, watakachokileta kwenye nyumba hii tukipokee, au watakachokileta kwa mzee wako tukipokelewe? Umeona? Yeye akasema ndio kipokelewe. Umeona? So kutoka hapo ndio sasa tukapewa utaratibu sasa kwamba hivi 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 na hivi na hivi, umeona, na ikawa kama official, kama tumeruhusiwa kuingia tena ile nyumba, kurudi kwa mara ya pili na ya tatu na ya nne kwa ajili ya mambo mengine.
Yeah. Aha. Yeah.
So yeah.
Kuna ile nyingine ambayo nilimuona vile vile Nameless. Hii ilikuwa ni stage gani?
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Ah, okay.
Siku ya kwanza kabisa kwenda kusema jamani, tumekuja kutangaza nia kwenye nyumba hii.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kuanzia hapo, I mean, tunaona tu jinsi ambavyo penzi linazidi kunoga, na mimi siku zote nafurahi kuona kwamba naweza kukuona pia hata Ben, wewe ni mtu mwenye furaha sasa hivi, au sio?
Yeah. Kabisa kaka, nashukuru sana.
Unaweza ukaiongelea vipi hiyo fact kwamba Ana amekuja na kubadilisha kwa kiasi fulani?
Kiukweli mwanzo na mimi nilikuwa na doubts zangu nyingi nini, umeona, lakini kadiri unavyomjua mtu na unavyoona upande wake wa kibinadamu unazidi kuwa impressed. Alafu pia hata kwenye small small things ni mtu anakupa furaha, unaona.
Yeah.
So labda huku nje watu wanaweza kuona mapicha mengine, unajua, na Ana lifestyle yake huko nyuma before mimi sijaingia, mimi kidogo nimekuwa kama namtuliza kidogo. Huko nyuma alikuwa yani kupost ma Bentley nini ma Instagram, anaona fresh tu, umeona.
Yeah.
So mimi nilivyoingia ndo nikamwambia calm down kidogo, hivi vitu bana punguza kidogo. So lakini all in all ni kwamba tuna click vizuri, umeona, na
Yaani kile ambacho umembadilisha yeye ni kwamba umemfanya awe more humble kidogo.
awe kidogo awe humble, kwa sababu vitu vingine unaumiza watu sometimes, unaona.
Yeah. Yeah.
So hiyo nimemfanya hivyo, lakini yeye amenisaidia kwenye big kuwaza vitu katika bigger picture, umeona.
Yeah. Una dream big sasa hivi.
So sasa nawaza mawazo makubwa, so ameni inspire sana kwenye hicho kitu.
Yeah. Okay.
Hakuna limit kwenye ufikiriaji wake.
Yeah. Tuongee fact sasa, kwa sababu Ana anatoka katika familia ya tajiri sana, kwa sababu mama yake kiwanda chake cha Keroche kinazalisha asilimia zaidi ya 20 nadhani, ama nani kiasi hapo ya bia ambayo inatumika nchini Kenya.
Yeah.
Yaani sio kampuni ndogo, unaona?
Ni kweli.
Yaani kwa tafsiri ya kawaida na mtu aelewe ulinganisho huu ni kama Bakhresa fulani hivi kwa upande wa Kenya, unaona? Yaani familia fulani bora sana. Ikoje yani? Yani kuna vitu gani ambavyo vilikutisha yani pale home walivyo na nini? Si bado anakaa nyumbani ama yeye anakaa separate? Ana.
Baada ya mimi kuingia kwenye picha, ndo tukaenda tukaamua kuwa na base ya kwetu pale Nairobi na hapa, umeona.
Yeah. Ah. Okay. Aha.
So kwenye familia na treatment kwa ujumla, wanavyo ni treat au wanavyoishi, ni watu wakarimu sana, watu wakarimu, watu wa humble, yani sijai kuona, to be honest, yani watu roho safi sana.
Yeah. Okay. Yeah.
Ndio maana mimi saa nyingine nikiona story huku nje za mambo ya sijui mali sijui vitu gani, nashangaa sana, kwa sababu kuna picha kubwa zaidi ambayo watu wanaiskipa waioni.
Yeah. Yeah.
Watu wana roho safi sana, yani watu wakarimu sana.
Okay.
Yani unaweza ukaingia, unajua unaweza ukaingia sehemu ukakuta kila kitu afu ukasema sitaki chochote. Unajua kutokana na utu wa mtu ulivyo.
Yeah.
So ndivyo hivyo familia ilivyo, familia nzuri, wakarimu sana, upendo mkubwa sana, wana wish the best kwa watoto wao na watu ambao wanawapa furaha watoto wao au watu ambao wako associated na watoto wao.
Yeah.
So naona tu kuna upendo wa kimungu sana.
Okay. Okay. Umetaja hii swali la kishubwada kidogo. Umetaja maBentley manini. Kwa hiyo Shemela nini vitu vya kawaida kabisa.
Alikuwa anapost hivyo vitu zamani, umeona?
I mean vipo yani ana katika familia?
Of course ni vitu ambavyo vipo, yani ni vitu ambavyo yani ni sijui nisemeje.
Najua uko humble sana na unatafuta namna nzuri ya kuongea ili usimuudhi mtu.
Natafuta namna nzuri.
But mi nataka tu useme reality, bro.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba yani
Yeah.
watu wakarimu sana, yani kiasi kwamba yani hauoni chochote.
Okay. Aha.
Yani especially kwa mtu ambaye ana appreciate.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza kaenda sehemu kaanza kupiga piga picha vitu, wakati watu ni wakarimu, watu wako very welcoming, unajua watu wanakuombea, wanafanya nini. So sasa utafika pale unaweza watu wakakushangaa, yani wewe mtu wa wapi?
Ukapagawa yani. Oh.
Ukapagawa. So
Unajua zile.
kwa mtu ambaye una appreciate vitu au mtu ambaye una appreciate ubinadamu, hutaona vitu vitakuwepo, lakini hutaona, utasema this is nothing.
Yeah. Okay. Yeah.
Unaona, kwa sababu kuna watu na hivyo vitu bro, lakini ni watu wabaya. Unaona, huwezi kukaa naye hata dakika 2. Anaweza kukupa wewe gari yote unataka, anaweza kukupa kitu chochote unachotaka utumie, au anaweza kukupa good time ya hatari, lakini uncomfortable, unakuwa pale uncomfortable, unasema you know what, kuna maisha zaidi ya hivi vitu. So kuna moments zaidi ya vitu vinavyoonekana kwa macho au vinavyoshikika.
Okay.
So kwa ubinadamu, kwa personality, top kabisa.
Okay. Umemwelewa Ben Pol ameplay katika ukarimu zaidi, unajua zile, lakini ukienda Google them, Google mama yake, utaelewa kwamba sio familia ya kawaida. Okay, lakini umeona kwamba maelezo yake yanatosha kueleza kwamba hajapagawa na Ana kwa sababu ya utajiri wa familia yake na yeye mwenyewe, kwa sababu pamoja na kwamba wazazi wake wako vizuri, yeye mwenyewe ana biashara zake, unajua yale maji yale na kampuni ya ujenzi sijui au ni nini, niliona kuna vitu vingine pia vinaendelea, kampuni ya maji na nini, kampuni nyingine ipi?
Yeah. Ni maji kwa sasa hivi, ni maji.
Okay.
Ni maji na hiyo app, na vile vile pia kuna vitu vingine vinavyokuja.
Aha. Vinakuja. Okay.
Nafikiri mwenyewe atakuja kusema baadaye.
Aha.
Kuna mipango mingi sana inakuja ya kwake, kuna mipango ya kwangu na mipango ya pamoja.
Yeah.
So
Labda siku moja tutakuja tukae nao wote hapa, alafu mimi nitamuuliza ushubwada wote, alafu yeye ndo atausema vizuri sana.
kabisa.
Mnakuwa mna communicate kwa lugha gani?
Kabisa. Tuna mix.
Okay.
Tuna mix Kiingereza.
Swahili anakijua vizuri?
Akijui vizuri.
Okay.
Yaani anakijua lakini hayuko comfortable sana.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tuna mix.
Ila congrats kwa hatua kubwa ya kumvisha pete, au sio?
Nashukuru sana. Shukrani sana.
Tunasubiri sasa siku yenyewe, siku ya ubwabwa.
Ya ubwabwa.
Of course lazima ziwe pati mbili kama za Kiba Kenya, alafu unakuja kumalizia na mahomeboy huku Dar es Salaam.
Kenya na Tanzania. Kabisa.
Kila laheri Ben Pol.
Nashukuru sana.
Ila mimi ni shabiki wa wewe Ben Pol, lakini wa union yenu, couple yenu amazing sana.
Nashukuru sana. Tunashukuru sana, tunashukuru sana na tunaamini watu wazuri mnatuombea kama hivyo, kwa sababu sisi ni vijana, unaona, tuna ndoto kubwa, tuna mipango mikubwa, tunajaribu pia kutoa nafasi kwa watu wengine kusaidia.
Yeah.
Mimi nitangia muda mrefu nasaidia labda wasanii, anashauri watu mambo ya ujasiriamali huko nini, mambo ya weight loss na vitu kama hivyo. So sisi ni vijana ambao pengine tukiungana tunaweza kugusa sehemu kubwa zaidi ya jamii, kwa sababu ni watu, sio sijisifii, ni watu ambao tunajitahidi kuwa na roho safi kidogo, unaona, tunajitahidi kushow love kwa watu, kufanya charities, kufanya nini.
Okay. Yeah.
So tukiwa pamoja zaidi tunaweza kugusa sehemu kubwa zaidi kuliko tukiwa mmoja mmoja.
Okay.
So yeah.
Sawa sawa. Kila heri katika nia hiyo nzuri sana. Tunapata break fupi kabla ya kurejea tena sasa kuzungumza masuala ya muziki. Ana kazi mpya Ben Pol inaitwa Wapo, bonge moja la ngoma, bonge moja la video. Bila shaka umelitazama. Kama bado hujaitazama, ingia katika channel yake Ben Pol Wapo, then utakubaliana na mimi kwamba Ben Pize kweli kama anavyojiita, be the king of R&B. Skywalker, na hii ni Soga, we'll be back.